This pencil, if you look at it, the outer part, the wooden part, si iko smart? Eh? But katika hii penseli, hizo vitu zote ambazo umetaja, which is the most, ni gani, ni kitu gani hapa cha maana sana? Eh? Ati? Asimuongee kwa sauti.
Yako katani.
Ati ni hako kadani? Karani? Okay. Now, what matters in this pencil is what is inside. Praise the name of the Lord. Hii inaitwa graphite. Na Mashari amesema vizuri, ni hako kakitu kadani. Bwana Yesu asifiwe. Now, umuhimu wa hii penseli sio vile inakaa huku nje. It is what is inside. Ndani yako nini iko ndani yako? What do you carry? There are people who look smart outside. Ukimwona ni mzuri. Ukimwona anapendeza, lakini ndani yake ni nini iko ndani yako? Tukisema tu tunafungua mioyo yetu, ni nini tutapata? What are we going to get inside your heart? Nini iko ndani ya moyo wako? Be like this pencil. The most important part is the graphite. Hii kitu ambayo iko ndani, be used. Tumesema the graphite is the most important thing. Now, this pencil, ndio uweze kuitumia, it needs sharpening. Inahitaji kufanya nini? Si ukiitumia itaisha, hii graphite itaisha. Then what do you do? You need to use a sharpener to sharpen it. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yetu, we need to be sharpened. Bwana Yesu asifiwe. And how are we sharpened? Huwa tunasharpeniwa aje? Unajua, we are not a pencil ati tushasharpeniwa. What will sharpen us? Jambo la kwanza, you'll be sharpened by experience and challenges in life. Bwana Yesu asifiwe. When ukiexperience kitu inakufanya ukae mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Ukipatana na challenges katika maisha, hizo challenges zinakufanya ukaweza kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wengi wetu tumefika mahala hapa because of the experiences that we have undergone, because of the challenges that we have undergone. Bwana Yesu asifiwe. Wakati hii penseli inasharpeniwa, I think huwa inafeel uchungu. Do you think it is an easy thing? Wakati unasharpeniwa sio kitu rahisi, haikai tu hapo inasikia vizuri. Hata wewe wakati unapitia katika majaribu, sio wakati wako wa kufanya nini? Hata you will have to feel it, but don't run away. Usipotee. Usiseme nimekuwa nikimtumikia Mungu na nimekuwa nikipitia hizi challenges zote. Why? God is sharpening you. Kama hujatumia, kama hakuna sharpener katika maisha yako, you are going nowhere as a Christian. Praise the name of the Lord. What is this? This is called a rubber. This is a rubber or an eraser. Hii ni ya kuerase, ni ya kutoa ukifanya makosa, unafanya nini? Even us as Christians, huwa tunafanya makosa. We make mistakes. Na kosa sio kosa, kosa ni kurudia. Nimesema aje?
Kosa sio kosa.
Eh?
Kosa sio kosa. Kosa ni kurudia.
Very good. Kosa sio kosa, kosa ni kurudia.
Kurudia.
Bwana Yesu asifiwe. All of us, we make mistakes. Sisi si wote huwa tuna wale matothiaga tukaregenyũka. Ĩtiguo? Ona rĩrĩa wathi wahenania hanini na hau rĩ, ĩto waregenyũka. It's good when we make a mistake. Don't usiangalie hizo mistakes zako. Usiziangalie. Bwana Yesu asifiwe. Because you'll dwell there. The devil is the only person who reminds you of your past. But God reminds you of your tomorrow. And he tells you that your tomorrow is greater than today. Kwa hivyo, wakati tunafanya makosa katika maisha yetu, there are three things that we need to do. Jambo la kwanza, we need to accept. Kubali ya kwamba we ni mtenda dhambi. Jambo la pili, adjust. Kwa sababu umefanya dhambi, utakaa hapo juu umefanya dhambi? Utashinda tu hapo?
No.
Hĩndĩ ĩmwe hiona wanyona. Utakaa hapo? Jambo la tatu, advance. Usikae mahala pale, move on.